Kipindi hiki Yanga amefika hatua fainali ya kombe la shirikisho la soka barani Afrika. Kumekuwa na mengi yakiendelea kwamba Simba kuweza kufika hatua kama hizi, na kombe la Simba mwaka 93 ilikuwa Biola Cup, lakini ukweli ni kwamba ilikuwa ni CAF Cup, kwa maana kombe la shirikisho la soka barani Afrika CAF. Na niko na Magere Masatu na tuthibitishia hapa kwamba Simba nao walipata medali na walifika hatua hii na kuiheshimisha nchi, ijapokuwa matokeo hayakuwa mazuri kwa upande wao. Na hii hapa picha ni waziri wa elimu, utamaduni, Profesa Philemon Sarungi kwa huzuni akimvisha George Magere Masatu medali ya fedha kwenye uwanja wa Taifa baada ya fainali ya kombe la CAF. Simba ilifungwa na Stella Abidjan goli 2-0. Kwa hiyo tuko na George Magere Masatu ambaye ndo anavalishwa medali hapa, na atatuambia hapa tahadhari ambazo Yanga wanapaswa kwenda nazo nchini Algeria ili kuweza kutengeneza matokeo bora zaidi, ikiwezekana kuandika rekodi ya kuweza kuchukua mwali wa kombe la shirikisho la soka barani Afrika CAF. Lakini pia nataka nigusie kwa upande wa timu yake Simba Sports Club, sehemu gani lazima wafanyie marekebisho kwa ajili ya msimu unaokuja, Simba iweze kufanya vizuri zaidi katika mashindano hapa nyumbani, lakini pia kuvuka lengo lao mama la kuweza kufika hatua nusu fainali katika ligi ya klabu bingwa barani Afrika.
Huyo kwanza anaosema hatukuvaa medali kivipi, wakati kuna medali ya mshindi na medali ya nani ya mshindi wa pili. Kuna medali ya yule bingwa ambaye amechukua kikombe na kuna medali ambayo nani ya mshindi wa pili. Naona ambayo inakuwa ni nani, kunakuwa na gold na fedha. Naona sasa huyo anaosema tukuvaa medali labda wakati wake alikuwa bado hajazaliwa au alikuwa bado ni tuseme hata kuongea haelewi. Sasa vitu kama hivyo natakiwa uulize. Lakini nani medali tumepewa na fainali tumecheza kama hii, sio kama hii fainali wanaocheza wao. Cheza na medali imetoka, tumepewa medali, mshindi wa kwanza kapewa, mshindi wa pili kapewa.
Lakini wanaofanya upotoshaji wengine ni watu ambao wana umri mkubwa, ni kama wanataka kuishusha ile hadhi mlioifikisha taifa katika upande wa fainali. Wao unajisikiaje kuona watu wanataka kuondoa rekodi yenu ambayo mliiweka mwaka 1993?
Hapana, unajua nini, huwezi kumkataza mtu kuongea. Mtu yeyote hata akitaka kukutukana atakutukana. Kinachotakiwa usichoke au usiwe na hasira ukagombana naye, lakini unamuelekeza. Basi akiwa muelewa ataelewa, unaona. Lakini sasa hata sasa hivi mimi nakwambia kuna kitu ambacho kitatokea, unaona. Kwa mfano mimi mmoja wapo nashutumiwa sasa, na mimi nasubiria, je, hawa Yanga je wakifungwa, lakini sipendi wafungwe. Je, wakifungwa kule wakaikosa ile kombe, je nao watakuwa wameuza kama tunavyoambiwa sisi tumeuza? Je, na wao wakikosa ile kombe, huyo engineer Hersi atakuwa kauza? Ndio na mimi ninachokisubiria hicho, lakini siombei wafungwe, naombea sana washinde waweze kuchukua kikombe. Lakini ikitokea mimi nitauliza tena, je, engineer kauza?
Lakini picha tu mwaka 93 unafikiri kumaliza fainali nyumbani na ile pressure mashabiki labda iliwapa athari ya nyinyi kuweza kushindwa kufanya vizuri?
Hapana, kitu ambacho mimi kama mimi ambacho kwa kweli hata mimi mwenyewe ninakielewa, ambacho kwa sababu ni kitu ambacho nimekiona na nimekifahamu, na wakati nakisomea nimefahamu, nikaweza kufahamu, kwa sababu sisi ile mechi ya kwanza tulipokwenda kucheza kule
Sana na kweli tulifanikiwa sana, unaona. Lakini sasa kitu ambacho kilichokuja kutupa 100% baada ya kutoa draw kule, tukajua huku nyumbani itakuwa ni rahisi sana, unaona.
No.
Na wale kweli walipokuja huku walikuja kitofauti kama jinsi sisi tulivyotegemea, alafu na sisi wenyewe ndio kama maneno kama haya haya ambayo kwa Mkapa hatoki, unaona, sisi lazima tunamchinja, matokeo yake ndio kama hivyo sasa. Na sisi tumekuja tumegoteka kweli, ndio kama yalivyokuja kutokea, tukaja tukafungwa. Unaona, sasa wakati tushafungwa ndio tunakuja kushtuka. Ndio maana hata ile mimi nilivyohojiwa niliwaambia Yanga kama Yanga tu kwa washabiki kusema kwamba watamchinja mtu, lakini wenye jukumu kubwa ni wale wachezaji. Wale wachezaji ndio wanatakiwa wajitoe. Hii fainali bwana haina mtaalamu. Unaona, fainali hakuna huyu anajua, kila mmoja anapambania. Kwa hiyo uwezo wenu na nguvu zenu ndio zitasababisha mweze kuchukua kila kikombe, na hata huko wanapokwenda kweli kupindua meza wanaweza kupindua, kwa sababu washawaona hawa na wanajua nini cha kwenda kufanya. Mimi nafikiri ni kuwaombea tu waweze kwenda kufanya vizuri ili waweze kuchukua kikombe, lakini mimi niko 100% napenda sana sana waweze kuchukua kikombe, kwa sababu Tutaitangaza nchi yetu. Unaona,
Lakini mi ningependa kufahamu kitu gani ambacho unafikiri kwa changamoto kwa mchezo wa kwanza wa Yanga, na wanavyokwenda ugenini lazima wawe na tahadhari kubwa kama wanataka kupata matokeo dhidi ya USM Alger.
mimi na uhakika hiyo, kwa sababu wanakwenda kutakuwa ni wale, yani naweza kusema ni wale against wale, ni wao na wale. Unaona, tofauti na huku kule kutakuwa maneno kwanza, watachukua maneno ya huku, washafungwa kule hawawezi kwenda kushinda. Unaona, sasa wanaweza wakapambana na kule wakashinda. Unaona, lakini huku watu washakata tamaa, Mungu akasimamia mambo yakaenda kama tunavyotaka, wakashinda kule.
Beki mwenzako wa zamani wa Simba Kasongo Athmani alisema imepita miaka mingi sana hajawahi kumshuhudia beki wakati mwenye uwezo mkubwa kama ilivyo kwako, na anasema sasa hivi angalau anamwona Ibrahim Bacca na baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anavifanya uwanjani ambavyo wewe ilikuwa ni kawaida kwako kuvifanya. Kwa upande wako wewe unamwonaje Ibrahim Bacca na maneno haya Kasongo Athmani?
Ni kweli hata yule mtoto Dickson Job anakuwa anakuja vizuri, hata Mwamnyeto naye anakuja vizuri sasa, lakini nachotaka kuambia wadogo zangu wasisikilize maneno hayo tunayosema wako vizuri au namna gani. Na siku zote mimi napenda sana kusema kama unacheza hapa nyumbani bado huja ufahamu mpira vizuri. Unaona, kuufahamu unaweza kufahamu, lakini bado hujakuwa mchezaji mzuri. Nenda kacheze professional kama anavyocheza Samatta. Unaona muda wote neno la Samatta au jina la Samatta liko mdomoni kwa watu. Sasa kama na wao wakicheza vizuri basi watakwenda huko. Unaona, lakini kwa kweli wanakuja vizuri, lakini wasibweteke na haya maneno ambayo tunasema wako vizuri. Ni kweli wanakuja vizuri, lakini kuna vitu ambavyo wanatakiwa tu wavielewe ambavyo vya kufanya. Mistake ndogo. Kwa mfano hata lile goli lililofungwa, mara nyingi mimi nasema hawa mabeki wetu hawaongei, manake kama hawaongei, unajua ni bora afadhali iwe one against one, mtu umepitwa kweli, lakini faulo kila mmoja anakuwa na mtu, inakuwaje yule mtu anatoka anakwenda anaruka free header? Ndio kitu ambacho mimi kinanishangaza sana kwa kweli. Sasa nafikiri vitu kama hivyo wanatakiwa kufanyia kazi na wawe makini. Hata siku zote kukitokea faulo wahakikishe kabla mpira hujapigwa, kama umekabidhiwa mtu unamwambia kabisa hakikisha asipige, unaona, ama yeye ama wewe, ukose yeye na wewe ukose, ule mpira uweze kupita.
George Magere Masatu, Simba msimu ujao kuna sehemu gani ambazo kama ungepata nafasi ya kuwashauri ungewashauri wasifanyie maskara katika kuziziba ili kurejesha ufalme katika soka la nyumbani Tanzania, lakini pia labda kufikia hatua ambayo wanahitaji kwa muda mrefu ya nusu fainali katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika?
Unajua kinachotakiwa ni kwamba siku zote tunasema wanatakiwa wanapokwenda kufanya selection yao ya wachezaji lazima waangalie pande zote na kuangalia sehemu ipi ya muhimu, lakini mimi ninachokiona ni striking na defense, yani maeneo yote matatu yanatakiwa wafanyiwe kazi, maeneo yote matatu kuanzia defense, midfield na striking. Sasa wanatakiwa waangalie wanapokwenda kufanya kitu kama kile, je, waangalie huyo wanaomleta hapa nyumbani hayupo, unaona, au katika timu hayupo. Sasa unakwenda wanamleta mtu ambaye sawa sawa na huyu ambaye yupo katika timu. Sasa ndio maana inakuwa ngumu, na kinachotakiwa unatoa moto unaingiza moto, unaona, ambaye ataka wachezaji wanaona bora angeendelea yule yule aliyotoka kuliko yule